Ujambo mpenzi msikilizaji, na karibu kufuatilia uchambuzi wetu wa habari kwa siku ya leo, uchambuzi ambao kama kawaida unakuwa ukijumuishwa na kurasa mbalimbali. Kutakuwemo kurasa wa habari muhimu, habari za mahali, habari za michezo, habari kutoka mikoani, habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku Isake Mlucha Ashibe, upande wa pili Jama Kelele Kalajadana shikilia madawati la mitambo kwa utulivu na kukaribisha kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Na kama nilivyokujuza kuwa tutaanza na ukurasa wa habari muhimu sasa hivi, acha mimi nimpishe mwenzangu Jean Makelele Kalajadana apate kuletea ukurasa wa habari muhimu. Karibu.
Na asante sana mwenzangu Izake Mulucha Ashibe. Leo katika habari muhimu nianzie na hapa Baraka ambako baraza la vijana mjini Baraka laandaa kikao na makapita wa kata za mji huu siku ya tatu hii ya tarehe 5 Novemba mwaka wa 2025 ndani ya chumba cha mikutano cha vijana na saa 8 mchana kwa lengo la kuzungumzia maendeleo ya jiji hili. Na huko Kilembwe, shirika jipya la rahia NDC Chumvi ya Kongo pa Kilembwe limeomba kwa viongozi wa Wazalendo na FARDC kufanya nguvu ili kupunguza vizuizi vipatikanavyo ndani ya sekta ya Lulenge, kwani raia wanasumbuka kutokana na vizuizi hivyo. Na nimalizie na habari ya kitaifa ambako aliyekuwa mkono wa kulia wa Rais Felix Tshisekedi Jean-Marc Kabund ambaye sasa amejiunga na upinzani ametangaza kuendesha maandamano ya amani tariki 15 Disemba mwaka wa 2025. Izake Mulucha Ashibe naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Jean Makelele Kalajadana na ukurasa wako huo wa habari muhimu, msikilizaji. Na sasa tujikite katika uchambuzi wa habari zenyewe kwa kina, tukianzia hapa katika mji wa Baraka. Ni kwamba kitengo cha CNSS tawi la tarafa la Fizi na mji wa Baraka kimeendesha harakati za kulipa pesa za familia ima allocation familiale kwa wanamemba wake Jumanne hii ya tarehe 4 Novemba 2025 katika mji wa Baraka. Bwana Akilimali Selemani Celestin, kiongozi wa CNSS tarafani Fizi na mji wa Baraka, amesema kuwa ni katika ule mwendelezo wa hatua hiyo ndiyo maana wamelipa wanamemba wao pesa za familia. Huyu hapa tumsikilize.
Kama kawaida yetu tulikuwa na malipo ya wale wandugu ambao wanakuwa wanapokea ile pesa tunaita allocation familiale, yani pesa ambayo tunapana kwa ajili ya gharama za familia. Leo tunalipa tranche ya pili au tunaita deuxième trimestre, ndio ile tulilipa leo ya 2025. Bo sisi tunaheshimisha sheria. Sheria yetu ilikuwa adopte mu franc congolais. Yaani sisi wakati hii sheria ilisimamishwa balicalculer mu 8100 francs par enfant par mois. Na ndio maana kwa leo tunapana 24,300 francs par trimestre. Katika sheria ile sisi hatukuelezwa katika dola, tulielezwa tu kama tulipe katika franga za Kongo. Yaani kupanda na kushuka inatokana tena na kubadilisha labda sheria, lakini sheria yetu sie ilitengenezwa katika franga za Kongo tuseme. Ndiyo ni kazi tunaendelea kufanya siku kwa siku. CNSS kweli watu wengi hawafahamu CNSS, lakini wale ambao wamekwisha kufahamu tayari wanajua faida ya CNSS. Tunaendelea kuambia watu wa kwamba tunatoka tena kuongea na wa viongozi wa maradio na mamedia mbalimbali za hapa mjini Baraka na tarafa la Fizi. Tunasema ya kwamba tuingie katika hatua ingine ndefu zaidi nzito kwa kufanya maemission na masensibilisation ili watu wajue CNSS ni nini. Tuliwahi kufanya zile sensibilisation na tunazifanya mara kwa mara, lakini inabidi sasa tupande kwa kasi ya juu zaidi ili watu waendelee kueleweshwa, sababu wengi wanakuwa wakishangaa, fulani anapata pesa, fulani anapokea, mimi sikupokea. Inawezekana watu wengi hawajapata zile habari za zile taarifa, ndio maana tumeamua tena tuvulgariser kabisa ile ma texte légaux en rapport avec la CNSS katika njia zote zile.
Upande wa walionufaika na ada hizo wametaja kupongeza kitengo cha CNSS na kushukuru vya kutosha kwa kazi kubwa wanayoendelea kuitenda. Hapa mmoja wao anaeleza.
Mimi ni mfanyakazi, mfanyabiashara. Furahia CNSS sababu inalea wazee. Unapofanya cotisation mwaka huwa unapata kidogo selon na gisi umechanga. Banafaa trimestre unapokea kidogo, na kila mwezi unafaa cotisation. Ile cotisation kisha miaka mubuzee ukipata pension mkazi unaanza pokea bila tatizo. Watu ambao bado hawajawahi kujiabonner ku CNSS waje wajiabonner.
Mwishowe, Bwana Akili Mali Selemani Celestin amesema milango iko wazi kwa yeyote yule ambaye anahitaji kujiunga na kitengo hicho cha CNSS.
Baraka Fizi, tunapenda kuambia kwamba CNSS iko nyumbani kwetu. Kwa miaka ya zamani CNSS watu walikuwa naifuatia mbali, Uvira, Bukavu, Kinshasa, lakini depuis 2016 serikali ya Kongo ilifungua kitengo cha CNSS hapa Fizi Baraka, yani ilisogelea watu, ni ile tuliita politiki ya proximite, yani politiki ya kusogelea watu wa beneficiaire zaidi. Ndio maana tunapenda kusema tena objectif ni zile zile, malalamiko ya raia tunaendelea kuyapata, lakini tunasema hivi, unapokuwa na kazi yako ambao unatumikisha watu, unaajiri watu, wewe unajikuta huko employer, unaalikwa kwenye CNSS kufanya affiliation de l'employeur ambayo inafanyika kwa bure. Unapokuwa na wale wa travailleur au wale wa employé, unakuja kuwatafutia ile wanasema immatriculation de travailleur, nayo inafanyika kwa bure. Unapomaliza ile, unaendelea kufanya versement de cotisation kwa ajili ya wafanyakazi wako, unaifanya kwenye caisse espèce hapa au kwenye bank ambayo tunakuelekeza. Ukishaifanya vile vitu vitatu, leta sasa composition familiale yako, una mke au una watoto au watoto wangapi? Unaleta ile composition familiale yako, inachangana na ile michango yako yenye unafanyika ku CNSS, inachangana na ile numero d'immatriculation yako na numero d'affiliation ya employeur. Tunafanya étude, tunafanya traitement ya ile dossier kwa muda mfupi sana, pesa za watoto zinaanza kutoka kabisa. Na ukichunguza vizuri hapa tunalipa pesa katika vipindi viwili vya kufatana, hakukuwa kabisa muda mrefu wa kuachana. Yani hata CNSS Direction Générale ya Kinshasa imebadili kabisa mambo.
Baraza la vijana mjini Baraka laandaa kikao na makapita wa kata mbalimbali za mji huu siku ya tatu ya tarehe 5 Novemba 2025 ndani ya chumba cha mikutano cha vijana na saa 8 mchana kwa lengo la kuzungumzia maendeleo ya jiji hili. Kwenye mazungumzo nasi, Degol Malembewe Kobo, mwenyekiti wa vijana, amesema kuwa wao kama vijana wanao wajibu wa kuchangia katika maendeleo ya mji wa Baraka. Huyu ameomba kwa wakapita wa kata zote za mji wa Baraka kujumuika kwenye kikao hicho ili kuzungumzia kwa pamoja masuala ya maendeleo ya mji huu. Tukiwa tu katika mji wa Baraka ni kwamba kikundi cha wapendelevu wa RFI tawi la Uvira kimetoa msaada wa dawati au pupitre zaidi ya 90 kwenye shule la Mizimu mchana wa siku ya Jumanne hii ya tarehe 4 Novemba 2025 mjini Baraka. Mengi zaidi tumsikilize mwenzetu Sudi wa Sudi Valenta.
Ni vile kabisa. Katika mazungumzo nasi, Bwana Stanislas Kamengele, mwenyekiti wa kundi hilo, ameanza kwanza kuonesha malengo ya msaada huo kwenye shule hilo, huku akiomba kwa shule zingine kutulia, kwani msaada kama na huo hautuishia tu hapo, bali itaenda kwenye shule zingine.
Malengo ambayo tunakuwa nayo kwa siku ya leo hapa kwenye EP Mizimu, tulikuwa na mradi au tuna mradi wa kusaidia wa ku promouvoir education ya au elimu bora katika mazingira safi. Ndio tunasaidia maekole kuwapatia mapupitre, tunaweza kusaidia école kuangalia namna gani kutengeneza ili kwamba wanafunzi wapate kuelimisha katika mazingira mazuri na wapate elimu ambayo ni nzuri. Hapa kwenye EP Mizimu mwaka huu tumetoa pupitre 100, mwaka jana tulitoa pupitre 150, yani kwa jumla tumeeneza pupitre 250 kwa shule la Mizimu ya Baraka. Hatulengi tu shule la Mizimu kwa sababu sisi ni mradi ambao ungali mu phase pilote. Phase pilote yani tungali tunajaribu, ni kama vile jaribio. Tumeona hatuna uwezo wa kuanza na école za mingi au école nyingi za Baraka, lakini tukaona tuanze kwanza na shule moja, tuangalie namna gani tunaweza tumika nalo. Kama tunaona ya kwamba kuna kuwa mabadiliko, msaada wetu unachangia, alafu tunaenda kwa zingine école. Kama hivi tuna imani ya kwamba hizi pupitre 215 kwanza kwa EP Mizimu, tunaalika wa viongozi wa shule zote za Baraka, Uvira, kwa sababu tuna mtazamo pia wa kuingia Walungu na Mwenga, kusema ya kwamba sio EP Mizimu tu ambao tunatizama, mtazamo wetu ni kwenda kwa école nyingi au shule nyingi, wasianze kukata tamaa, wasilaumu, wajue kwamba watusaidiane kwa maombi tu, ili kwamba programu hiyo isimame vizuri sawa mwaka wa 2026, kama Mungu anaweza saidia isimame vizuri, ili kwamba tuende kwa école nyingine nao pia tuwatie katika programu na tuangalie namna gani ya kuchangia kwa kuleta elimu bora katika mazingira yaliyo safi kwa watoto wetu.
Hata hivyo, Byaombe Ntengechi Doris amesema kufurahishwa na msaada huo wa pupitre uliotolewa kwenye shule lake, huku akiomba kwa kundi hilo la wapendelevu wa RFI kutokuishia hapo, bali kukumbuka shule zingine za hapa katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi.
Sijui nisemaje kuhusu furaha ambapo tunayo kwa siku ya leo.
Kwa maana ni muda mrefu tu watoto wanasumbulika, hata si waongozi wa shule lenyewe tunakwenda kusumbulika, ni nini tutafanya ili tupate kupata viti vya watoto kuikali yako. Alafu kwa siku ya leo tumekwenda kubahatika kupata viti 100 kutoka kwenye shirika la Club RFI Uvira. Yaani tuna furaha tele kwenye mioyo yetu si wote, na watoto na wazazi, hata walimu kwa upekee. Baba, hatuwezi tukaseme kama waishie hapa, na sio hapa kwenye shule ya msingi tu, hata kuna shule zingine ambazo zinahangaika kama vile sisi. Kwa hiyo baada ya kumalizia kwetu, wafikirie shirika zingine au kanisa, shule zingine kwa kuwasaidia nao pia hivyo hivyo.
Mwishowe, kamati la wazazi kwenye shule hilo kupitia mwenyekiti wake Kapatala Epanga wametaja kufurahishwa sana na msaada huo.
Sisi wazazi wote kwa jumla wa watoto ambao wanasomea kuekole Mizimu tunashukuru sana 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 tena sana kwa shirika la maendeleo la RFI kwa huu mradi mkubwa ambao limelifanya kwa ajili ya kuboresha maisha mazuri ya watoto wetu hapa shuleni.
Na tukienda kilomita 27 kusini mwa mji wa Baraka huko Sebele, uzalishaji wa mkaa kupita kiasi washuhudiwa katika kijiji cha Sebele, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, jambo yenye kuwatia wasiwasi raia na viongozi wa eneo hilo ambao wanahofia uharibifu mkubwa wa mazingira unaotokana na ukatwaji holela wa miti. Sungura Oredi Biera ni kiongozi wa kijiji cha Sebele, amehakikisha jambo hilo na kuomba serikali kuingilia kati swala hilo, huku akiwaomba raia wa Sebele na kando kando kufanya biashara nyingine tofauti ya biashara ya mkaa.
Mazingira kweli kabisa sawa venye wakaaji wanasema, hiyo ni kweli, mazingira yameharibika sana sana tena sana. Maana tunaomba sana serikali tufanyie kazi sababu ya kuzuia mazingira. Serikali ingikataza hii wakata miti ovyo, sababu ndio anaharibu mazingira, wachoma mkaa, wakata mbao, maana yake huku ndio kwa shamba. Mashine zote zenye kuwa Uvira Baraka zote zishamia hapa Sebele. Mimi sina uwezo sababu wamoja anakuja na vibali vya wakubwa wenye kunizidia namna sasa kwa kuwazuia hao wenye kuwa na vibali hamna. Naweza omba serikali tusaidie sababu ya kukingia mazingira, sababu mazingira imeharibu sana na imekatwa miti hovyo. Tunategemea mbele siku usoni tangaika pia. Na raia nao niko nawaambia sababu kila mtu aishaona nani mkaa ndio kwa uchuuzi wa kwanza na ndio wa mwisho, lakini ningipendelea raia wajifunze kutafuta njia nyingine ya kutafuta hela.
Namna sasa na ufungua ukurasa wa habari za michezo, ni mamuona tayari huyu ambaye ni Omari Makelele Ozila akiwa tayari ameshajiandaa kuwaletea wasikilizaji ukurasa huo. Omari Makelele Ozila, karibu.
Asante sana Isaac Mlucha Ashibe. Leo katika habari za michezo ni kumbushe tu mgongoni kuwa namba 14 yake mchezaji Victor Gyökeres na Pepe barabara mgongoni. Tuanze na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba mashabiki wa klabu ya FC Barcelona katika mji wa Baraka wameandaa kikao kikubwa siku ya Jumapili ya tariki 9 Novemba 2025 maeneo ya Baro kwenye chumba cha mikutano cha Maluwe majira ya saa 8 kamili mchana. Nini malengo ya mashabiki hao wa klabu ya FC Barcelona kuandaa kikao hicho? Edingo Barsa ni msemaji wa mashabiki hao katika mji wa Baraka, aeleza mengi zaidi.
Sasa mimi kama nimekuja hapa kama vile msemaji wa kundi letu, nimekuja kuambia wanamemba wote wa Barcelona muvile ya Baraka kama siku ya Jumapili, yani siku ya Mungu saa 8 pa Bandro pale kuna ukumbi ambako tumewapangilia, ni ukumbi wa Maluwe, wengi wanaofahamu, na tunakaribisha hiyo saa 8 tukutane pale kwa Mama Luwe ili tuongee pamoja. Kuna kikao kikubwa cha selile letu la Bandro iliandaa kamati siku hiyo. Kwa hiyo ndio maana wamealika watu wote, wanamemba wote waje wasikilize kile ambacho watasema na kujua kamati yao ambao wataunga siku hiyo ya Jumapili na saa 8 kamili. Kamati ilikuwa bado walikuwa wapo ndani ya kundi la kamati ya coordination ya tarafa la Fizi, lakini wakaona no, inabidi sasa na sisi tucheza kamati la selile la Bandro, na ndio maana wakaitisha sasa watu wote waje waone kamati na wasikilize kile ambacho watasema.
Na kwingineko hapa DRC ni kwamba timu mbili za nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zinazowakilisha timu nchi hii kunako michuano ya Afrika ikiwa ile ya ligi ya mabingwa pamoja na Confederation Cup. Hatimaye vijana wa Saint Eloi Lupopo ambao wanawakilisha DRC kunako michuano ya ligi ya mabingwa Afrika wamefahamu wapinzani wao kunako makundi. Lupopo imejikuta katika kundi C zikiwa timu za USM Alger, Al Hilal ya Sudan pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini vile vile timu inayowakilisha DRC kunako michuano ya Confederation Cup ni Manyema Union ya Kindu ambayo itapambana vikali na Nairobi United ya Kenya, Wydad Casablanca ya Maroc pamoja na Azam FC Ya kule Tanzania. Hiyo ni makundi mawili ambazo timu za DRC zinapatikana kunako michuano ya Afrika, ikiwa ile ya ligi ya mabingwa pamoja na Confederation Cup. Usiku wa leo katika bara la Ulaya kulipigwa mechi za ligi ya mabingwa ambako timu ya Arsenal waliweza kuwanyuka timu ya Slavia Braga mabao 3-0, na vijana wa Napoli ya huko nchini Italia wakatoka sare ya kutofungana dhidi ya vijana wa Eintracht Frankfurt ya huko nchini Ujerumani. Paris Saint-Germain katika uwanja wa nyumbani wa Parc des Princes wakaweza kukiona cha mtema kuni mbele ya shangazi bila mjomba wa kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa Bayern Munich ya Ujerumani. Liverpool katika uwanja wa Anfield wakaweza kuwatandika bao 1-0 vijana wa Real Madrid. Bao la Liverpool lilipachikwa na mchezaji Mac Allister kuna dakika ya 63 ya mchezo. Vile vile klabu ya Atletico Madrid katika uwanja wake wa Wanda Metropolitano pale Uhispania uliweza kuwanyuka mabao 3-1 vijana wa Union Gilloise, na vile vile timu ya Juventus katika uwanja wa Juventus Stadium pale Italia wakaweza kutoka sare na bao 1-1 na vijana wa Sporting Lisbon ya Ureno. Olympiacos wakatoka sare ya 1-1 mbele ya vijana wa PSV Eindhoven, na klabu ya Tottenham Hotspur katika uwanja wa Tottenham Stadium wakaweza kuwatandika timu ya Copenhagen mabao 4 bila majibu, na klabu ya Bodo Glimt wakatandikwa bao 1-0 na vijana wa Monaco hapo nchini Ufaransa. Lakini michuano hiyo itakuwa inakuendelea usiku wa leo ambako mechi nyingi zitapigwa katika viwanja mbalimbali vya katika bara la Ulaya. Majira saa 1:45 vijana wa Qarabag watawakaribisha Chelsea the Blues, na timu ya Pafos majira saa 1 hiyo watakuwa vikali dhidi ya Villarreal, na timu ya Manchester City majira saa 4 za usiku watakuwa vikali dhidi ya Borussia Dortmund ya Ujerumani, na klabu ya Inter Milani katika uwanja wa Giuseppe Meazza pale Italia watawakaribisha timu ya Kairat Almaty, na vile vile timu ya Club Brugge hapo nchini Ubelgiji watawakaribisha FC Barcelona. Benfica Lisbon ya Ureno watakuwa vikali dhidi ya Bayer Leverkusen, na Olympique Marseille hapo nchini Ufaransa watakuwa vikali dhidi ya Atalanta Bergamo ya Italia. Ajax Amsterdam ya Uholanzi watawakaribisha Galatasaray ya Uturuki, na vijana wa Newcastle katika uwanja wa St James Park pale Uingereza watakuwa vikali dhidi ya Atletico Bilbao ya hapo nchini Uhispania. Na mwisho Isaac Mlucha ni kwamba ni timu mbili pekee katika historia ya timu za Uingereza ambazo zimecheza mechi 4 mfululizo kunako ligi ya mabingwa Ulaya bila kupachikwa bao lolote. Klabu hizo ni pamoja na Leeds United. Klabu hiyo ilifanya hivyo mnamo msimu wa mwaka 1969 hadi mwaka 1970. Lakini vile vile klabu nyingine ambayo imefanya hivyo ni klabu ya Arsenal ambayo imefanya hivyo msimu wa 2025-2026. Ushindi wake wa jana wa mabao 3-0 ndio imeingiza klabu hiyo katika rekodi hiyo kubwa ya timu za Uingereza. Izake na kuacha uendelee na habari zingine.
Asante sana Omari Makelele Ozile na ukurasa wako huo wa habari za michezo ambao bila shaka ulikuwa wenye kufurahisha kabisa. Msikilizaji, ni kukumbushe tu kwamba unasikiliza redio ya kijamii Kivu na huu ni muda mzuri wa uchambuzi wa habari. Unatushika vema kunako masafa ya FM kwenye mita 93.0.
Ukitaka kutengenezesha vyombo vya kielektronic na kununua vifaa vyake vya akiba ima pièces de rechange, jibu lako ni
Kampuni ya BBC Elia Baraka Aibaz. Kilembwe. Shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo pa Kilembwe limeomba kwa viongozi wa Wazalendo na FARDC kufanya nguvu ili kupunguza vizuizi vipatikanavyo ndani ya sekta ya Lulenge, kwani raia wanasumbuka kutokana na vizuizi hivyo. Katika mazungumzo na redio yako, mwenyekiti wa shirika hilo la raia Abedi Sumbi Abdullah amesema kuwa kuanzia Maindombe hadi Tubangoye kuna vizuizi zaidi ya 6 na hivyo inakuwa na vinyume vingi kwa raia wanaotumia njia hiyo.
Kulingana na bilan ambayo ilipita ndani ya sekta ya Lulenge, matokeo yote kisha hii fujo ya vita mbandi ambayo ilikuwa hapa Kilembwe, bila iko mambo ni swali kwa leo, na tunaona itaendelea kuwa swali kwa sababu watu wanazidi kurudi manyumbani kwao, lakini kuna matokeo mabaya kulingana na mabarrière de Maindombe jusqu'à Tubangoi. Hivi tunahesabu barrière sasa nane ndani ya sekta ya Lulenge, na hiyo mambo yanahuzunisha raia sana, na sisi pia sawa vile wawakilishi wao. Inaweza ikawezekana namna gani sekta yapata hivi ndogo, entité nyiko ndogo ianze mabarrière kuanza Maindombe hadi Tubangoi barrière 8.
Raia inatiliwa fasi gani na watu waishi namna gani? Na uchumi ni mdogo, na wakati wa masika vitu vyote ni vigumu. Tungipendelea kwa wakuu viongozi wa wazalendo pamoja na FARDC wakamate jitihada kama vile sehemu zingine gisi kunafanyika mabarrière zipunguzwe. Tunasikia mabarrière zinapunguzwa, lakini sio Lulenge. Lulenge ni kwenda naendelea, maana Lulenge ina zone ya Fizi, Lulenge ina Sud Kivu, Lulenge ina Republique ya Démocratique du Congo. Kumbe wakumbuke Lulenge nayo, raia ipate na uhuru ya kutembea na kupumua.
Na kwenye habari ya kitaifa, aliyekuwa mkono wa kulia wa Rais Felix Tshisekedi Jean-Marc Kabund, ambaye sasa amejiunga na upinzani, ametangaza kuendesha maandamano ya amani tarehe 15 Desemba 2025 ili kudai mazungumzo jumuishi ya kisiasa. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Jumanne hii, Jean-Marc Kabund aliangazia hali mbaya inayolikumba taifa, akitaja hasa sekta za usalama, jamii, uchumi na siasa ambazo wanaziona kuwa ziko katika hali ya machafuko. Kabund amesisitiza kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ambako waasi wa AFC M23 wamevamia na kushikilia maeneo makubwa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Kile ambacho ndugu zetu wa mashariki wanapitia hakikubaliki na wanastahili si tu kupata uangalizi kutoka kwa wakongomani wenzao, bali pia hatua madhubuti ili warejee katika hali ya amani na kuishi kwa usalama katika ardhi ya mababu zao, alilalamika Jean-Marc Kabund. Mgogoro wa usalama unaoendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo utapata suluhisho tu kupitia mazungumzo ya kisiasa. Mazungumzo ya kisiasa si hiari, bali ni jambo la lazima kabisa. Kutokana na hilo, hatuchukulii kukataa kimabavu kwa Bwana Felix Tshisekedi kuitisha mazungumzo jumuishi na pande zote zikiwemo waasi kama tendo la uzalendo, bali tunaliona kama kosa kubwa linaloonyesha mbinu za kijanja za kutaka kubaki madarakani zaidi ya muhula wake wa pili na wa mwisho kwa kutumia ujanja wa kujipenyeza ili kujaribu kupata muhula wa tatu kwa kubadili katiba, ameongeza. Kwake Kabund, Bwana Tshisekedi anaiacha vita makusudi iendelee ili aitumie kama kisingizio cha kujiongezea muda wa uongozi kinyume cha katiba baada ya muda wake wa kisheria kuisha. Na akaongeza kwa masikitiko makubwa kwa kusema, cha kusikitisha ni kuwa hesabu zake hizi za kisiasa za kijanja zinafanyika bila huruma yoyote kwa ndugu zetu wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwa kupuuza maisha ya watu wanayopotea kila siku. Hivyo basi, Kabund ametoa wito akisema, tunawaomba wakazi wa Kinshasa, wanaume kwa wanawake, wajitokeze kwa wingi na kushiriki maandamano ya amani tunayoyapanga kuyafanya Jumatatu Desemba 15 kuanzia saa 4 asubuhi, alisema Kabund. Mazungumzo haya, msikilizaji, yamekuwa yakihitajika kwa miezi kadhaa sasa, na madhehebu ya kidini kama vile CENCO na ECC tayari yamejitolea kuwa wawezeshaji wa kikao hicho. Hata hivyo, katika kongamano la mwisho la Union Sacrée de la Nation, ambayo ni jukwaa la kisiasa la Rais Felix Tshisekedi, alikubali wazo la kuandaa mazungumzo lakini kwa mpango wake binafsi. Hivi karibuni, akiwa mbele ya diaspora ya huko Ubelgiji, mkuu wa nchi alikataa wazo la kuandaa mazungumzo yanayojumuisha wawakilishi wanaohusishwa na uasi unaoikumba nchi yake. Alisisitiza kuwa hatakubali majadiliano na waasi au wajumbe wao. Na kwenye habari ya kimataifa, mpenzi msikilizaji, ni kwamba huko Burundi, mkuu wa mkoa wa Buninga Parfait Mbonimwibuka amewaonya baadhi ya viongozi wanaotumia nyadhifa na vyeo vyao katika kuwakandamiza raia, hasa katika tatizo la migogoro ya ardhi linaloripotiwa wilayani Nyanza mkoani humo. Mengi zaidi na Bukuru Elias Daniel.
Katika ukaribisho akimkaribisha rais wa Burundi katika wilaya ya Nyanza mkoani Burunga, mkuu wa mkoa huo Parfait Mbonimwibuka ameelezea wilaya ya Nyanza kuwepo kwa migogoro ya ardhi ambayo ni miongoni mwa sababu zinazodidimiza maendeleo ya wananchi na nchi kwa ujumla. Parfait Mbonimwibuka amewanyosha kidole baadhi ya vigogo wanaotumia vyeo na nyadhifa zao katika kunyanyasa raia wa rika ya chini na kuwashitaki mahakamani kwa sababu zisizo za msingi.
Twagomba ko turonse kano kanya dukebure abanyenyanza
Nichukue nafasi hii ya kuwaomba wakazi wa Nyanza wenye tabia ya kuwanyanyasa watu wengine kwa kuwashtaki mahakamani kwa kutumia vyeo na nyadhifa walizonazo waache mara moja, maana tuliona kuwa tabia kama hiyo ni kurudisha nyuma maendeleo ya mtu na uchumi wa nchi kwa ujumla.
badatera imbere mu miryango, bakadindiza mbere n'ubutunzi bw'igihugu.
Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye amefahamisha kuwa nchi ya Burundi ni nchi ya Warundi wote, akitolea mfano kwa kabila la watu ambalo lilionekana kutothaminiwa nchini Burundi.
Mwarumvise ibyo namenyesheje imiryango y'abatwa, kuko abatwa bari barakumiriwe.
Mlisikia niliyoyazungumza kuhusu Watwa, Ni kabila ambalo lilikuwa limetengwa, lakini nikasema kuwa kila Mrundi anatakiwa kuwa na makazi na Mrundi yoyote asiwe na hofu kwa sababu yuko na hangaika. Uongozi upo kwa ajili ya raia. Hata tukikosa sehemu moja, tutatafuta sehemu nyingine ili mtu aweze kuishi. Kila Mrundi anapaswa kuishi vizuri.
Bose ni wanyu. Umurundi wese ategerezwa kumererwa neza.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na ni hadi hapo ndipo nafikisha kikomo uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Ni kushukuru wewe mpenzi msikilizaji uliyeniambata katika utondozi huu wa habari. Izake Mulucha Ashibeni jina langu, upande wa pili Jama Kelele Kalajadela nisaidia katika ufundi mitambo. Msikilizaji, tukutane wakati mwingine. Hadi hapa sina la ziada. Amani iwe nawe.